Wajumbe wa kamati ya maudhui, katibu mtendaji wa Tume ya Utengenezaji Zanzibar, kaimu mtendaji wa bodi ya ithibati, management ya TCRA, viongozi wa dini, maafisa watendaji wakuu na wamiliki wa vituo vya utangazaji, chama cha wakongwe wa Radio Tanzania, wadau wote wa sekta ya utangazaji, waandishi wa habari na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia uhai na afya njema ya kutuwezesha kuhudhuria mkutano huu ambao ni muhimu kwa tasnia ya habari na utangazaji hapa nchini. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imejiwekea utaratibu wa kukutana na vyombo vya habari vyote angalau mara moja kila mwaka ili kwa pamoja tuweze kutafakari, kubadilishana mawazo na kupeana taarifa muhimu zinazohusu sekta yetu ya utangazaji. Mkutano huu unafuatia vikao vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya kupitia makundi mbalimbali yaliyoko katika sekta hii kwa lengo la kushauriana na kutafuta suluhu ya changamoto, wakati mwingine kuelimishana, training mbalimbali na kadhalika. Kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha mamlaka, moja ya jukumu lake ni kusimamia sekta hii ndogo ya utangazaji. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, leo ni siku ya redio duniani na napenda kuungana na wadau wa sekta ya utangazaji kuwapongeza tunaposherehekea siku hii muhimu duniani, ikiwa ni pamoja na kutambua umuhimu wa chombo cha utangazaji wa redio. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema redio na mabadiliko ya tabia nchi. Kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu wa utangazaji wa redio katika kutoa taarifa zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi. Mara nyingi baadhi ya vituo vyetu vya utangazaji vimekuwa vikitoa nafasi ya utabiri wa hali ya hewa nchini. Ni baadhi ya maisha ya watu wa Tanzania ya kila siku. Kipato chao kinategemea sana kilimo. Mfano, kutoa taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi hususa kwa wananchi wanaojishughulisha na mambo mbalimbali ya ujasiriamali, kilimo na mambo mengine ni jambo muhimu sana ili kuwawezesha kuchukua tahadhari zote zinazohusu mabadiliko haya. Niendelee kutoa wito kwa vyombo vya utangazaji nchini kutoa nafasi kwenye vipindi vyao vyote vya kutoa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kila siku na hususan hivyo ambavyo vinahusika na mambo mbalimbali kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu utafiti unaoendelea sasa hivi nchini ukihusisha ushauri mwelekezi wa kimataifa, yani Sneva Company Limited inayotokea Uingereza ikishirikiana na wataalamu wetu kuhusu mapitio ya mfumo mzima wa usimamizi wa mifumo ya leseni ya sekta ya utangazaji. Baada ya Tanzania kuhamia kutoka kwenye utangazaji wa television unaotumia teknolojia ya analojia na kwenda utangazaji wa kidijitali, ikichagizwa na ujio wa mtandao wa data kwa kasi, yani broadband networks, kuanzia mwaka 2015, sekta ya utangazaji imepitia mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yametoa nafasi kwa teknolojia mpya kuingia sokoni, ikiwa ni pamoja na utangazaji wa maudhui mtandaoni. Mabadiliko haya yameleta changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zile za kiudhibiti and regulatory and operational challenges na za kiuendeshaji kwa vituo vyetu vya utangazaji. Serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekuwa ikilazimika kufanya mabadiliko ya kanuni za utangazaji mara kwa mara, na kwa mara ya kwanza serikali kwa mfano ilibidi kutunga kanuni za maudhui mtandaoni mwaka 2018. Mheshimiwa Waziri, kila mara kumekuwa na hizo wanakaa wadau.
Regulation inabadilika kidogo, lakini zinakuwa short lived kwa sababu tumekuwa tunafanya hivyo bila kuwa na study inayotupa hali halisi ya ilivyo nchini na jinsi mwafaka ya kuweza kuiendea. Mheshimiwa Waziri, ili kuja na majibu sahihi ya kisayansi na baada ya kukamilisha taratibu zote za kimanunuzi, mwezi April mwaka 2024 TCRA kupitia mshauri mwelekezi tajwa ilianza kufanya utafiti wa changamoto za utangazaji ambao ulihusisha awamu tatu. Awamu ya kwanza ilihusisha uchambuzi na tathmini ya soko la utangazaji nchini. Awamu hii ilihusisha wadau wa sekta ya utangazaji kukutana na mshauri mwelekezi ili kutoa maoni yao kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo katika utendaji wao wa kila siku. Awamu ya pili inahusu marejeo ya usimamizi wa mfumo mzima wa leseni za utangazaji. Awamu hii pia ilihusisha kupokea maoni ya wadau na inaenda sambamba na awamu ya tatu inayohusu mapitio ya ada za leseni za utangazaji nchini. Mheshimiwa Waziri, miaka miwili hivi plus iliyopita tulifanya review na kushusha hizi ada, lakini kama ninavyosema zimekuwa ni ad hoc. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba tutakuwa na real way ya kuzijua na kuziangalia upya ili ziweze kuleta manufaa zaidi. Mheshimiwa Waziri, utafiti huu unategemea kukamilika tarehe 21 Februari mwaka 2025 na utafiti huu unahusisha mashauriano unahusisha pia mashauriano na serikali kupitia wizara zetu mbili ili kupata maoni yao, na nipende kusema kuwa mshauri mwelekezi tayari ameshakutana na management ya wizara yako pamoja na management ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, matokeo ya utafiti huu ni ripoti inayoambatana na mapendekezo mbalimbali. TCRA kwa kushirikiana na serikali kupitia wizara zote mbili itafanya uchambuzi wa mapendekezo hayo na kuanza utekelezaji wake kwa kadiri inavyoonekana inafaa. Natambua kuwa kuna mapendekezo ambayo utekelezaji wake utakuwa wa muda mrefu na mengine muda wa kati na mengine muda mfupi. Yale yatakayohusisha mabadiliko ya sera, ni matumaini yangu serikali yetu itayapokea na kuyafanyia kazi kwa kadiri inavyoonekana inafaa. Ndugu wanahabari na washiriki, nipende kuwafahamisha pia kuwa TCRA iko katika hatua ya mwisho ya kutumia utaratibu wa kukusanya takwimu za utangazaji kupitia mifumo ya TEHAMA. Takwimu hii ni muhimu na ili tuweze kuwa tunafanya tathmini ya mwenendo wa sekta ya utangazaji. Mtakuwa mnafahamu na nafikiri mtakuwa mnafuatilia, kila baada ya siku 90 mamlaka huwa inachapisha takwimu zinazoonyesha mwenendo wa sekta zote tatu, yani sekta ya mawasiliano ya simu na internet, sekta ya utangazaji na sekta ya posta. Tungependa zile takwimu ziwe ni halisi, zina uhalisia, ili tuweze kutoa picha pana na ambayo itaweza kuleta tija kwenye nchi yetu ambayo ina uchumi unaokua kwa kasi sana. TCRA inaomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenye vyombo vyote vya utangazaji ili tuweze kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizo na kwa wakati. Katika zoezi la utafiti kuhusu sekta ya utangazaji linaloendelea, mshauri mwelekezi alibainisha pia kuna mapungufu makubwa kutoka kwenye vituo vingi vya utangazaji vya kutohifadhi hizi takwimu, na ndio maana tunachukua hii advantage ya kuwa na TEHAMA kuweza kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizi. Vituo vingi vimeshindwa kuainisha mapato pia na matumizi, hususan yatokanayo na matangazo ya biashara na ufadhili wa vipindi. Hili sio jambo jema na halileti tija katika kushughulikia hizi changamoto ambazo tunazo. Sababu ili tupate majawabu halisi lazima tuwe tuna uhalisia wa takwimu na data ambazo tunazo. Kwa hiyo natoa rai kwa vituo vyote vya utangazaji kuweka utaratibu wa kuhifadhi takwimu zote, lakini pia kutoa ushirikiano unaotajwa kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, kauli mbiu ya mkutano huu wa mwaka huu wa vyombo vya utangazaji ni wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu. Kauli mbiu hii imechaguliwa ili kuwa kwa pamoja tuweze kutafakari na kuzingatia nafasi ya vyombo vya utangazaji Kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Utangazaji umebeba dhima kubwa ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata habari na mwenendo wa uchaguzi kwa kufuata sheria na kanuni za utangazaji za uchaguzi mkuu. Katika kikao hiki tumewaalika pia Tume Huru ya Uchaguzi ili waweze kutoa elimu stahiki kuhusu uchaguzi kwa vyombo vya utangazaji. Natumaini tutatumia fursa hii ipasavyo. Kwa kumalizia, nipende kuwakumbusha kuhusu maazimio 18 tuliyokubaliana kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa jana. Katika vikao hivi vitaleta maana kubwa sana kama tutajenga pia tabia ya kufanya tathmini ya maazimio tuliyokubaliana, na nimeambiwa pia kwamba vituo vyote vilikumbushwa kuwasilisha tathmini hii ya maazimio tuliyokubaliana ili tuweze kufahamu changamoto tulizozipata katika kutekeleza maazimio hayo. Kwa upande wa TCRA pia kuna maazimio ambayo yanatuhusu na tutapata mrejesho kwa utekelezaji wake katika mkutano huu pia. Napenda kuwatakia mkutano mwema wenye manufaa na wenye tija pia. Asanteni kwa kunisikiliza.